Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamun ala ahli alquburi dawaris kaannahum lam yajlisu fil majalis wa lam yakulu min kulli ratbin wa yabis tawilul muna fiha kathirul wasawis. Alhamdulillahi alladhi kataba albaqaa ala dhatihi huwa wa kataba alfanaa ala khalqihi turra. Kwa hakika sote tulokaa hapa na wakubwa wetu walioko hapa, tusemeni tulichoamrishwa kusema na Mola wetu. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh Muhammad Idi, Mwenyezi Mungu amrahamu, amuingize kwenye pepo yake bila ya hisabu. Mengi ya kusema kuhusu yeye, lakini itoshe tu kwamba baina ya wajuao wajuzi waliofahamika kwenye nchi hii na wale wengine wajinga wasokuwa na elimu kama sisi, yeye huyu ilikuwa kama mtu ataagizwa, hebu pita kwenye maeneo ya Tanzania utukusanyie watu wajinga wasiojua, asingethubutu kumchagua Sheikh Muhammad Idi, kwa sababu yeye si katika jumla ya wajinga. Alishughulika kutafuta elimu na Mwenyezi Mungu akampa elimu, kisha akawa ni msomi anayefanyia kazi elimu yake. Nataraji aya iliyosomwa hapa itakuwa ameingia katika kundi hilo. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khaliduna la yahzunuhum alfaza'u alakbaru wa tatalaqahum almalaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Mwenyezi Mungu inshallah amtie kwenye kundi hilo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume. Kwanza kabla ya yote nimpe pole Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana kwa kuondokewa, nitumie lugha ya Kizaramu, kwa kuondokewa ni jembe moja katika majembe yake. Lakini nilipe pole taifa kwa kuondokewa ni mtu ambaye daiman kana yad'u ila wahdati hadhihi al-umma, kwa kuondokewa ni mtu ambaye lugha zake siku zote ilingania umoja wa kitaifa. Ni wape pole Waislamu kwa kuondokewa ni mtu ambaye daiman kana yad'u ila tauhidi safi almuslimin, alikuwa siku zote akipambana kwamba Waislamu wawe kitu kimoja. Pole Mheshimiwa Mufti, pole baraza, lakini pole Watanzania wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'ala qabrahu rawdatan min riyadil janna wa alla yaj'ala qabrahu hufratan min hufari niran. Nashukuru, poleni sana.
Na MC, asante sana.
Ukoo wa Samaka umefiwa, umefiwa sana kama mlivyofiwa nyinyi. Bwana huyu, kuna kitu kimoja ambacho mimi natangazika nacho kidogo kwa wale wanaojua kwamba ule bwana anakwenda vijijini kwa Wamasai kwa kufanya nini. Siku fikra hii inazaliwa, nilikuwa na Sheikh Muhammad Idi katika Radio Abud, tulipozungumza ndio ikatokea fikra ya kufanya hivyo. Leo sisi tumefiwa, tumefiwa na mtu ambaye siku zote alikuwa kama msemo unaposema walijiddi awqatun walilhazali mithluha walakinna awqati ila aljiddi amyalu. Yeye katika jiddi na umadhubuti na mapambano alikuwa madhubuti sana. Tumefiwa na mtu ambaye maisha yake yote kayamaliza katika kupigania dini. Mungu ampokee vizuri, amweke mahali pema. E Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ulimfundisha Mtume asema Allahumma khulufni fi musibati, atakisema la ilaha inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma khulufni fi musibati, kwamba nipe badili katika msiba wangu, basi Mungu atampa bora kuliko kile kilichoondoka. Kama tutapewa bora kuliko Muhammad Idi, basi hakika tunatakiwa tumshukuru Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.